Asifiwe sana. Na ndio maana mimi huwa sitaki mtu kwa elimu yake, kwa cheo chake, kwa uwezo wake adharau kazi yangu ya uchungaji hata siku na moja. Hii ni kazi kamili. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo mwenye elimu hawezi fanya na vyeo vyake na elimu zake. Kuna mambo mwenye cheo hawezi fanya na cheo chake. Mwenye cheo atapigwa na pepo, atakuja kwa mchungaji, nitamtoa pepo. Atarogwa, atakuja, nitamfungua na uchawi aliorogwa. Haleluya! Kitu ambacho madaktari, wataalamu, waganga hawataweza. Mungu aligawa kila mmoja na section yake. Basi mujitambue. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikufundishe vitu vichache alafu nikuache uende nyumbani. Nguvu ya ushuhuda. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11, naomba mtu asome.
Nasoma, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Na kwa neno. Hebu anzia hapo juu kidogo. Hilo neno ni tamu mno. Nataka tujue wakina nani hao waliomshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Kuanzia 10, Biblia inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake.
Hebu anza na mstari wa 7 uende mpaka huo mstari wa 12.
Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakumshinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yes.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Maana yake hao ndugu zetu ambao Ibilisi ametupwa kwao, maana yake hao ndugu zetu ambao Ibilisi ametupwa kwao, hao ndugu zetu ambao Ibilisi ametupwa kwao na malaika zake, awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku, hao ndugu zetu wakamshinda. Soma. Nao
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda.
Kwa hiyo Biblia inasema nao kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakamshinda hao ndugu zetu ambao Ibilisi ameshuka kwao. Sasa kumekuwa wokovu na nguvu zina nini? Yaani pale juu pazuri sana. Anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda hao ndugu zetu ambao Ibilisi ametupwa kwao, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza nguvu ya neno la ushuhuda, nguvu ya ushuhuda.